Zifahamu ikulu 20 ambazo zimewahi kutajwa kumiliki magari ya kifahari zaidi duniani. Mimi ni Abdalla Magana na hii ni Tekno Taarifa. Najua unajua ni jinsi gani gari za viongozi wa juu wa serikali hususan marais zinavyokuwa na thamani kubwa, na hii ni kutokana na hadhi na uhitaji wa gari zenye usalama kwao. Basi leo katika pitapita zangu mtandaoni nimekutana na top 20 ya ikulu ambazo zimewahi kutajwa kumiliki magari ya kifahari zaidi duniani. Afrika kuna nchi mbili tu, Kenya na Morocco. Orodha hii imetolewa na mtandao wa therichest.com. Hebu tuziangalie nchi hizo moja kwa moja. Namba 20, Kenya. Ikulu ya Kenya inatajwa kutumia gari ya Mercedes-Benz Pullman S600. Bei yake inatajwa kufikia dola 50,000 ambazo ni sawa na milioni 115 za Kitanzania, sawa na zaidi ya milioni 5,100,000 za Kenya. Namba 19, Italia. Italia wao wanatajwa kutumia gari aina ya Lancia Thesis yenye thamani ya dola 65,709 ambazo ni zaidi ya milioni 151 za Kitanzania, ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 6,300,000 za Kenya. Namba 18, Japani. Japani imewahi kutajwa kutumia gari aina ya Toyota Century Royal ambayo ina zaidi ya thamani ya dola 85,500 ambayo ni zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 180 ambayo ni zaidi ya milioni 8,100,000 za Kenya. Namba 17, Singapore. Singapore imewahi kutajwa kutumia gari aina ya Mercedes-Benz S350L yenye thamani ya dola 85,995 ambazo ni zaidi ya milioni 185 za Kitanzania, ikiwa ni sawa na milioni 8,300,000 za Kenya. Namba 16, Uzbekistan. Ikulu ya Uzbekistan imewahi kutajwa kutumia gari aina ya Range Rover Supercharged. Bei yake ni dola 103,195 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 225, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 10,100,000. Namba 15, Morocco. Morocco imewahi kutajwa kutumia gari aina ya Mercedes-Benz 600 Pullman. Bei yake ni dola 120,384 ambazo ni zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 260, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 11,700,000. Namba 14, Korea Kusini. Korea Kusini imewahi kutajwa kutumia gari aina ya Limousine yenye thamani ya dola 122,180 ambayo ni zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 265, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 11,900,000. Namba 13, Norway. Norway imewahi kutajwa kutumia gari aina ya Benz Limousine yenye thamani ya dola 128,351 ambazo ni zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 280, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 12,600,000. Namba 12, Brunei. Brunei imewahi kutajwa kutumia gari aina ya Rolls Royce Phantom 7. Gari hii ina thamani ya dola 148,645 ambayo ni zaidi ya pesa za Tanzania milioni 320, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 14. Namba 11, Ujerumani. Ikulu ya Ujerumani imewahi kutajwa kutumia gari aina ya Mercedes-Benz S600L yenye thamani ya dola 174,890 ambazo ni zaidi ya pesa za Tanzania milioni 380, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 17. Namba 10, India. Ikulu ya India imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Mercedes-Benz S600 W221 Pullman Guard. Thamani yake ni dola 180,000, hii ikiwa ni zaidi ya pesa za Tanzania milioni 390, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 17.5. Namba 9, Ufilipino. Ikulu ya Ufilipino imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Mercedes-Benz W221 yenye thamani ya dola 250,547 ambayo ni sawa na pesa za Tanzania milioni 540, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 24.3. Namba 8, Urusi.
Ikulu ya Urusi imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Mercedes-Benz S-Class yenye thamani ya dola za Kimarekani 251,417, ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 545, ambayo ni sawa na pesa za Kenya zaidi ya milioni 24.5. Namba 7, Malaysia. Ikulu ya Malaysia imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Maybach 62 yenye thamani ya dola za Marekani 394,000, ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 850, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 38.2. Namba 6, Uingereza, UK. Uingereza imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Jaguar XJ Sentinel yenye thamani ya dola za Marekani 455,000, ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 990, ikiwa ni sawa na zaidi ya pesa za Kenya milioni 44.5. Namba 5, Thailand. Ikulu ya Thailand imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Maybach 62 Limousine yenye thamani ya dola za Marekani 500,000, ambayo ni zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 1, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 45. Namba 4, Vatican. Ikulu ya Vatican imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Mercedes-Benz M-Class ambayo inatajwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 524,990, ambayo ni zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 1.5, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 49.5. Namba 3, China. Ikulu ya China imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Hong Limousine yenye thamani ya dola za Kimarekani 801,624, ambayo ni zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 1.7, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 76.5. Namba 2, Marekani. Marekani imewahi kutajwa kumiliki gari aina ya Cadillac 1 ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.5, ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania zaidi ya bilioni 3.2, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya milioni 155. Namba 1 ni Malkia wa Uingereza. Gari la Malkia wa Uingereza ambalo linatajwa kuwa ni Bentley State Limousine ndio gari linalotajwa kuwa na thamani kubwa zaidi, na gari hili lina thamani ya dola za Kimarekani milioni 15,167,500, ambayo ni zaidi ya pesa za Tanzania bilioni 33, ikiwa ni zaidi ya pesa za Kenya bilioni 1.5 pesa hizo. Kwa hiyo Malkia wa Uingereza ndio anayeongoza kwa kumiliki gari lenye thamani kubwa zaidi. Hii ni Tekno Taarifa. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi drop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.